Tumepata bahati ya kupiga story au kumpata my brother Jitu. Bwana, najua kabisa wewe huyu mtu kwako sio mgeni manake. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh, itakuwaje?
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Bwana brother, mimi kwangu kuona nafurahi sana ndugu yangu.
Nafurahi pia kukutana na nyinyi kwa mara ya kwanza ya so.
Ya, vipi lakini mambo nasemaje?
Mungu ni mwema ndugu yangu, mapambano.
Okay, mimi kwanza nikupe hongera, naona pia content kazi zinaenda.
Yeah, sure. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi unajua nilipofika pia sio padogo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Unajua watu wengi wanakufahamu kama Jitu, Jitu Jeusi, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawajui hata majina yako kamili, kwamba Jitu ni mtu aina gani, umetokea wapi, hivyo. Tuhadisie kidogo hapa.
Mimi majina yangu kamili naitwa Christopher.
Bwana Kili.
Christopher. Kili anakuwa ni mtu ambaye ana kibunda na fungu la kumi, naitwa Christopher.
Okay.
Yeah, mi ni mzaliwa wa Dodoma.
Oh.
Yeah, mi so all the way from Dodoma.
Okay.
Posho City boy. Yeah, man.
Dodoma maeneo gani pale?
Dom town sio watoto wa maili mbili kule. Maili mbili na Gwasa, si unajua ndo mitaa mibovu.
Okay, Maana wako kuna washikaji ambao nao pia ni watu wa Dodoma, kwa hiyo wakisikia kumbe mboi.
Yeah, maili mbili. Maili mbili ndo nimekulia sana lakini kwa kuzaliwa mimi nimezaliwa nimetokea Mpwapwa.
Oh, okay. Hivi kuna kitu gani ambacho fahari ambacho mtu ambaye hajafika Dodoma sasa hivi anaweza kumwambia bwana karibu Dodoma kuna hiki na hiki? Kitu gani ambacho mnajivunia sana watu wa Dodoma?
Kwenye mazao ni zabibu.
Okay.
Zabibu ndo zao ambalo linapatikana sana Dodoma. Ila upendo pia, watu wana upendo sana na love, yeah.
Okay. Turudi kwenye sanaa yako ya uchekeshaji. Hivi ilikuwa nini, kitu gani ambacho kilikuvuta mpaka ukaanza kufanya na hizi content zako hizi za sasa hivi ambazo unazifanya? Hivi nini chanzo?
Chanzo mimi nadhani sijui ni maisha, mimi sijui. Bro, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii.
Eh?
Nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii wa kuimba kabisa. Ila nadhani kuna moment ilifika, kuna nyakati nilikuwa naziishi. Lakini mimi maisha yani watu kukaa nao kucheka ni maisha yangu ya kawaida yani. Hata wakati pindi naimba yani nikaa na familia, nikaa na watu muda wote watacheka. So siku zilivyoenda baada ya kuona huku bado kuna changamoto nyingi, unajua muziki pia inabidi uinvest kwenye promotion, videos, kupush ngoma. Kwa hiyo tukaona wengine mbona unaweza kaa easy tu kufanya, so nikaanza kufanya creation ya hizi content. Yeah. So nakumbuka content yangu za kwanza kabisa kabla naanza kuzifanya nilikuwa naongea kama Mkongo. Ndio vile mzee yangu ndio kuna jua ndio vile. Sasa nikawa napiga zile lakini nikaona kama zikawa zinaenda zina bounce zisogee, umeelewa? From there nikaja nikafanya content, nakumbuka ya kwanza ilianza kuondoka nilikuwa nafanya kuhusu Warangi Dodoma. Warangi kule wana tabia wanaendesha boda boda afu wamevaa baragashia. Kwa sababu kule ni watu ambao wameshika dini za watu wa imani. So nikasema boda boda ya Kondoa yani pamoja na kushika yani dini, lakini kuendesha nini pikipiki mmevaa baragashia ni hatari kwa sababu ikitokea in case umepata ajali ni tatizo. So ile pale ikaanza kuondoka. Nikapiga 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 zile zikawa zinaondoka sana za Kondoa. So ikabidi nianze kutani sasa kutoka kwenye Kondoa nifanye sasa za watu wote. Nakumbuka nikaja kufanya content nilikuwa nasema mwenye siku mwema mbili anigaie moja kwa sababu mimi mpenzi wangu mpaka sasa hivi hajanitumia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni content inahusiana na mambo ya usiku. Nikaamua nifanye nimejifunika shuka. Nimejifunika, nilikuwa nimejifunika duvet. Nikafanya ile content afu ikachomoka. So unajua kwenye unapokuwa unatafuta nafasi sehemu yoyote lazima uwe na uniqueness, yani uwe na utofauti.
Tofauti.
Kwa sababu ndo kitu cha kwanza naweza kitakupa value, umenielewa? So nikaona kuna watu kila mmoja anapiga content za aina yake za aina yake, mimi nikaona hii kwenye kulala kama nakuwa niko peke yangu zaidi. Kwa from there nikaanza kupiga uma. Yeah, man.
Bwana, mimi nikupe hongera sana brother.
Shukrani sana.
Okay, na hivi ukiachana na music, labda kitu ambacho umekiweka pending sasa hivi unafanya hii sanaa ya ucheshi, ni comedian. Sasa hauna sanaa nyingine ambayo labda uliwish labda sometime uifanye, kwa hiyo labda unatamani labda okay, ngoja nifanye hii, kama tunavyoona kuna baadhi ya watu sasa hivi unakuta mtu ni producer lakini baadaye anakuja labda kumbe ni mwigizaji, tunashangaa baadaye anaanza kuimba. So wewe kwa upande wako ni vipi? Ni hivyo tu ni kwenye kuimba na kuigiza au unakuwa vipi?
Mimi nadhani nimewahi kucheza mpira. Mimi nacheza mpira sana. Ila kuja kuzingua kuna kipindi nadhani nilikuwa nafanya mtihani wa form 4 sijui. Niliwahi kwenda kwenye game alafu nikaumia. Kesho yake na pepa. Alafu washikaji wenye timu pia wakawa wamenikataa. So from there nikaitema pia, lakini pia boli mimi nilikuwa nacheza tu vizuri. So kuigiza naweza kwa sababu kama naweza kufanya creation na simama mbele ya kamera nafanya hizo ni kwamba hata kuigiza naweza. So vitu vingi tu vipo vimo ndani yake, lakini sana sana sasa hivi na base sana na creation za content.
Okay, wewe binafsi ukiwa unafanya zile content zako wewe unakuwa kwenye mood gani? Maana naona Yani waga yani kicheko, yani hata mtu ambaye atamani kucheka lazima acheke. Waga unafikiria nini kufanya zile content?
Kila mtu amepewa kitu na Mwenyezi Mungu. Sasa nadhani mimi hicho ni Mungu ambacho kitu amenipatia. Mimi sometimes nafanya content na stress. Umeelewa eh? Nafanya content nichekeshe watu, ila mimi mwenyewe ndani mwenyewe ni siko sawa. Yaani mimi mwenyewe na nini naangamia ndani ya, umeelewa? Kwa nafanya content na stress ili nichekeshe watu. Umeelewa? So ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Sio kitu rahisi pia. Unajua kwa sababu tasnia ya creation ya content tunafanya tunaondoa sana watu stress, lakini at the same moment mimi namtoa mtu stress afu mimi na stress.
Okay. Brother, hujafikiria kufanya labda zile stand up comedy zile, kutoka kwenye issue za content huku ukahamia majukwaani kufanya kama vile unavyokuwa majukwaa mengine makubwa?
Stand up comedy mimi naweza kuifanya kwa sababu ninachokifanya pia the same, sema tu mimi na apply nikiwa mwenyewe na yeye nakuwa nafanya nikiwa mwenyewe na stand up mtu aenda ku apply kwenye cloud. So mimi hata hiyo stand up comedy nafanya, sema tu bado sijapata nafasi kwa ikifika wakati mimi naamini sana kwenye swala la wakati, yani wakati ndio kitu ambacho kiko sahihi.
Kwa nafasi ikitokea labda kuna watu wakikuhitaji unaweza kufanya, is it?
Eh, nitachapa kwa sababu ninachokifanya ndio kile kile watu wanacheka kwa na simu zao. Ina maana watacheka wakiwa wananiona. Yeah. Kwa hiyo nafanya mimi stand up.
Hivi hebu toa mashavu. Ile una mshikaji gani ambaye kwenye comedy ambao unamkubali sana ambaye anaua, sasa bwana huu mwamba huu ni noma?
Sasa mimi bahati mbaya yani kwenye hiyo sekta huwa sina mtu ambaye ni role model, yani kusema kwamba namtizama, ila huwa nacheka content yote ambayo ni kali. Haijalishi kaifanya mtu ambaye ni star au kaifanya mtu ambaye ni wa kawaida. Mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo sina mtu sema kwamba namtazama mtu fulani mtu fulani, no, ila wote nawafuatilia, ila yoyote atakayefanya content kali mimi navutiwa nayo. Kwa hiyo sina mtu ambaye nasema namtizama fulani ndo kama role model wangu, labda ndo mtu ambaye namfuatilia sana, no, nitakuwa muongo.
Hivi ukaribu wenu nyinyi macomedian nini? Yani maisha yenu mnayoishi, mnaishi maisha gani? Yani kwenye kushirikiana kwenye raha labda shida, yani mawasiliano yenu binafsi ukiwa wewe na comedian wengine inakuwa vipi?
Sasa mimi binafsi siwezi kuongea sana kwa sababu mimi nadhani bado nina muda mfupi sana kwenye hii tasnia. Kwa hiyo siwezi kuongea sana vitu vya ndani sana, ila kwa watu naofahamiana nao mimi naishi nao vizuri. Kwa hiyo vitu vingine siwezi kuzungumza sana, nitaanza kuharibu. Na sipendi kwanza kuongea uongo. Kwa hiyo sifahamiani na watu wengi sana, ila naofahamiana nao mimi naishi nao vizuri. Kwa hiyo lakini kwenye matukio inavyoonekana ni watu pia ambao wana ushirikiano na umoja.
Kwenye kazi ya sanaa yako ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia mara kwa mara?
Changamoto bibi ya
Labda ukiwa kwenye set labda au kwenye mitandao ya kijamii ukute labda sometime ukute bebes nini zinaanza kusumbua.
Sasa mambo ya baby si hapo hata mtaani bila kuwa na hizo kwenye creation. Sema labda waga kitu ambacho huwa naumia sana nikifanya content tena karibia kuimaliza au katikati afu nikaiharibu nikaikosea. Waga najisikia vibaya sana. Yaani mimi nimeanza kushoot, nimeshapiga nimepiga point zangu afu nataka ba nimalize. Afu hata nimetoka kwenye njia. Waga
Na waga inakuwaga vipi? Waga mwenyewe unaandika au waga unafikiria labda unakuwa watu automatic idea inakuja unaipiga hapo hapo?
Huwa nakuwa na wazo. Yaani kwamba wazo langu labda okay chips kuku. Kwa maana nishasema chips kuku sasa nikishaanza tu ile kuifungua vile vingine waga naongea kama ni freestyle. Kwa waga nina wazo tu. Yeah.
Okay. This time tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu wengine, watu maarufu wana attack sana tasnia ya comedy, wanasema kwamba ni watu ambao labda hamjiheshimu, labda mnaonekana kila sehemu. Wewe kauli kama hizo unazichukuliaje brother?
Unajua kila mtu ana mawazo yake. Yaani kila mtu ana mawazo yake. Umeona inaweza katokea ajali hapa. Umeona mimi nimekaa hapa. Labda tuseme cameraman alipo kule. Yaani kila mmoja atatoa ushuhuda wa ile ajali kulingana na engo aliyosimama. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana. Kwa perception yao wenyewe inapokea hivyo na mimi kwangu inapokea tofauti. So yote ni maisha.
Bwana ni noma sana. Em kidogo kuna zile pale unapiga na yule mshikaji wako na ni CD zile. Hivi hivi zile tupe kidogo zile.
Mwanangu mwenyewe.
Mwanangu mwenyewe.
Mwanaume uchuna.
Hivi ilikuwaje mpaka ukawa karibu na CD hivi idea ilikuwa ni nini?
Side mimi yule mwanangu, unajua yule ni mshikaji wangu kabisa, ni muda mrefu. Na ile side tulikuwa tunazungumza ni huko before hata kabla mimi sijaanza kufanya hizo content creation. Kwa ni mwanangu kabisa, ni sio mchizi mchizi, ni mwanangu kabisa. Kwa ile side tulikuwa tunaitumia muda huo kipindi hicho hata kabla sijaanza ku create content kama nilivyozungumza. So baada ya mimi kuanza kufanya content na content zinasogea mjini, ikabidi mkamate familia yangu tuingie huku na ndio tulikuwa tunapiga zile mwanangu mwenyewe. Na tulikuwa tunazipiga nazo, nashukuru Mwenyezi Mungu zinaondoka.
Okay. Okay, hebu niambie changamoto ambazo unakutana nazo ukiwa location, ukiwa na shoot na kuzungumzia sasa simaanishi hizi ambazo hizi unazosema za mashuka hizi, namaanisha zile ambazo labda mpo As a crew, labda kuna hizi upo na Side, kuna ile moja nimeona hapo makaburini. Hivi unakuwaga vipi ile?
Ah, ile tuifitia makaburini haikutupa changamoto kubwa sana kwa sababu hatukuwa tunaenda kufanya kitu kibaya, ni kwenda kufanya content na of course content ambayo pia inaelimisha, umeelewa? Kwa sababu mimi nilienda makaburini kwamba mganga kaniambia niende makaburini nikapige manyanga yangu nipate fungu la 10 niwe na fuba au Side kaja pale katumwa na mganga ajapiga manyanga yake, wife wake arudi, kwa sababu kwa hiyo tunakutana pale na mwanangu, umeelewa? Sasa mimi nakuja pale mwanangu mwenyewe, familia yangu mwe, umeelewa? Sijui hapo anambia kwamba umekuja kufanyaje mwe? Mimi nikamwambia mwanangu nimekuja kuloga kwa sababu nimeshachoka kuloga itembele. Nikamwambia unakuja kufanya nini? Akaniambia "Ah, nimekuja kuloga mwe, shemeji yako arudi." Nikaona mwambia kama anazingua, nimekuja kutafuta hela, kuja kutafuta demu ya so haikuwa ina ubaya sana though, kwa haikuwa na changamoto nyingi sana, labda tu ile nini kwenda makaburini usiku kushuti.
Hizo content ambazo hazijaenda viral sasa hapo.
Inatokea sometimes na unaweza ukatengeneza pia content kali na ikagoma kwenda vile vile, na ukatengeneza content ambayo ni mbovu na ikaenda vile vile. Kwa hiyo sasa huwa nadhani sielewi, kwa sababu wewe binafsi unaweza ukawa umeandaa, unajua kabisa hii content ni kali kabisa nini inaenda, lakini unaweza ukaipost afu mapokeo ya watu yasiwe mazuri, umeelewa? Unaweza ukatengeneza content fulani tu ya kidwanzi dwanzi ukaitupa, alafu kashangaa ikafumuka vile vile. Kwa hiyo sometimes nadhani siwezi kuitolea majibu ya moja kwa moja, lakini wewe binafsi unaona kabisa imetengeneza content kali hivyo, so inategemea wenyewe jinsi the respondents ya mashabiki.